Guys, sijui nianze aje. Guys, do you love God? Do you love God? Hey. Jana nimeona Mungu kwa macho. Jana nimeona Mungu kwa macho hivi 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 hivi. Umeshaona Mungu? Jana nilimuona kwa macho. Kwa sababu sijui saa hii tungekuwa tunalia machozi ya damu, sijui tungekuwa tunalia machozi yenye imechanganyika na asali. I don't know. Ni Mungu, si rahisi, ni Mungu. Mnajua kama sio Elvis, kama sio Elvis, mnajua saa hii kai, mnajua saa hii tungekuwa tunatafuta watu wangapi? Assuming Elvis was not in the mission, saa hii tungekuwa tunatafuta watu wangapi? Kai, kweli Mungu anapenda team Senior Dev. God loves this team. Prayer rescued this team. Without prayer, hawa jamaa wangebebwa hufu. Kizangila angepigia magaidi wenzake simu, wangeingia kwa mpigo, hawa jamaa wangebebwa wote. Na vile wanatafutanga DCI Frederick na Senior Dev. Hey. Yaani saa hii sijui tungekuwa tunasema aje. And you know hawa jamaa walirogwa tu the time walishika huyu gaidi. Kumbe gaidi ni mganga. Walishika mganga. The moment walishika huyu jamaa, wajamaa wetu walikuwa walishaingia box ya huyu gaidi, huyu mganga kitambo. Waliingia box kitambo. Kuna wakati DCI Fredrick aliuliza huyu jamaa, huyu gaidi, kwa unafanyaje macho? Kwani wewe ni mchawi? Wewe ni mganga? Hey. Sometimes unaweza kuwa na red flags na ukose kujua what is happening. Ukose kujua kabisa. Do you know Freddy walikuwa na uwezo wa kuchukua simu ya huyu gaidi? Walikuwa na uwezo wa kuchukua namba ya Kizangila pale ndani? Eh? Yaani walikuwa na uwezo wa kuchokora hii simu ya huyu jamaa. And I'm sure wangepata hapo ndani hata namba ya Gaddafi. Wangepata hiyo namba. Kama wangelichokora hiyo simu waweke kwa the anti code na alafu waangalie. My people, tungepata pale some information. Lakini wajamaa walikuwa walisharogwa kitambo. Imagine Senior Dev alikuwa anashika simu ya gaidi, anaangalia, anaona tu namba ya Kizangila. Na imagine hawakuchukua namba ya Kizangila. Hawakuchukua. Hawakuchukua. Imagine wanaangalia tu, yani Senior Dev anaangalia tu hivi simu na anamrudishia, imagine. Yani you don't know. Unajua kwa magaidi wote Senior Dev amekuwa akichukua simu wanaweka anti God. Lakini wameshikanga simu ya gaidi wanamrudishia. Just imagine, uchawi iko jamii. Uchawi is real. Ai, si uongo. Mimi sijaona hii. Nimeonea hapa kwa Senior Dev. Nilianza kujua uchawi iko kupitia kwa channel ya Senior Dev. Bure mimi singejua vitu kama hizo zina happeningi. Naweza danganya. And so DCI Fredrick walikuwa wanajua wakituma hiyo pesa wakati Pata Kizangira, watamalizana na huyu jamaa, arivasi pesa yao, ama wachukue pesa watume kwa masimu zao wajirudishie, then wammalize na wabaki na nani? Na Kizangira. Hiyo ndio akili yao ilikuwa inawaambia. Kumbe wanadili na mganga. Ah, mganga one. Na ile kicheko yenye Freddy alikuwa anacheka pale msituni. Ai, nilijua tu hapa huyu Freddy anacheka aje? And then wakachukua long time. And then walikuwa tu so confused. Wakajisahau kuwa na mic kusikiza yenye wanafanya nini, yenye wanaongea. Just imagine vile wajamaa walirogwa. Walijisahau na hawakuwa na mic ya kujisikiza vile wao wajamaa wana communicate kule. Wangekuwa na mic wangekuwa wanasikia. Kitambo wafanye huu uganga wangeshikwa. Kai. Saa hii tungekuwa kwa mission ya kutafuta watu sita. Mungu anatupenda jamii. Kama Taikuni angekuwa kwa hiyo mission, ai, nawaambia saa hii tungekuwa tunatafuta watu sita. DCI Fred amekidnapiwa, Ben amekidnapiwa, Dave amekidnapiwa, Tycoon bila Elvis. Elvis, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana Elvis. Elvis, I God bless you. Endelea kumtumikia Mungu. Endelea kumtumikia Mungu. Mungu anakupenda. You have saved lives. Not just a life. You have saved lives of people. Hey. Tunatafuta Charles, tunatafuta Ibrahim, tena tuanze kutafuta Freddy, tena tuanze kutafuta na nani angewatafuta? Wote wakidnapiwe, nani angewatafuta? Na vile serikali ni wasaliti. Ni nani angetafuta wa jamaa? Hakuna. Hakuna mtu angejitolea naenda kutafuta. Labda wangeongea na kina, tungeongea na kina DCI Tom na Oscar. Bora hakuna, ai, hapo nao hakuna mtu angeenda kuwatafuta. Hakuna. Hakuna. We. Saa hii watu wangu nawaambia, saa hii sijui tungekuwa kwa planeti gani. Ai, Mungu anatupenda. God loves us all. God loves us all. Na utajua Elvis amerescue maisha ya Bravo pia. Kama sio Elvis, Bravo angechukuliwa direct from the police station. Kwa sababu Ben angekuwa amekidnapiwa na yeye ndiye ako na kesi ya Bravo. Mnataka kuniambia Bravo angetolewa? Angetoka straight away, angetolewa mbio mbio kabisa. Hata ingechukua dakika 10, Bravo angekuwa alishaenda. That is kama Ben wangekidnapiwa. Ni Mungu alituma Elvis kwa hii mission. Ni Mungu. Mungu anatupenda jamii. Hey. And then Senior Dave, hiyo bagi yenu hiyo itembee na Biblia. Hata wewe ulikuwa na rosary, vitu kama hizo hazingekushika. And then Senior Dave umerelax kwa maombi. Wewe ndio ulikuwa unasema kitabu, at least una sense danger, unaambia watu huyu mtu si mzuri. Lakini saa hii imani yako iko down. Senior Dave, imani yako iko chini sana. Umerelax kwa maombi. Umerelax kwa maombi. Ulikuwa prophet wetu, lakini siku hizi umerelax kabisa kabisa kabisa. So inafaa tushukuru Mungu wa jamaa wako. Hata pesa ikienda, bora uhai. Ukiwa mzima utatafuta pesa ingine. Ukiwa tu mzima utatafuta pesa. Heri maisha ikue, wacha pesa iende. You will get another money. Si bado uko na mikono? Okay?
Ni Mungu Bwana. Nimeona Mungu na macho. Hii.